Bwana asifiwe. Hamjambo wapendwa, mahali popote mlipo, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu wa Nazareti, ambaye ni Mungu mwema, Mungu anayetubariki na kutuinua. Namshukuru yeye sababu ya kunipa uhai siku njema hii ya leo, maana uwepo wake na nguvu zake zimenitosha mimi. Nazidi kuliangazia jina lake takatifu, kijua ya kwamba kwa kweli isipokuwa tu Mungu atushindanie na atuongoze, mambo yote yatakuwa ni mambo bure. Hivyo nawakaribisha mahali popote mlipo katika uwepo wa Mungu. Mungu wetu mwenye baraka awainue, awabariki, awazidishie neema na hata utukufu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo na kukaribisha katika lunch hour ya siku ya leo, ambayo nitatumia dakika chache sana kuweza ni kugawana nawe neno la Bwana, ndiposa tuweze kuwa pamoja katika kila jambo na katika kila hali, sababu tunamtumikia Mungu ambaye ni Mungu mwaminifu, ambaye ni Mungu wa haki, ambaye ni Mungu anayetenda mambo mema na mambo ya ajabu. Mahali popote ulipo, you can tell me your location. Unaweza niambia location yako mahali ulipo, natupata ukiwa wapi, ndiposa mara moja niweze kukutambua na tuweze kuendelea katika hali hii ya kulisikia neno la Bwana na kuweza ni kusambaza ujumbe wake, naye Bwana atatubariki na atatutenda mema sababu ya uaminifu wake. Asanti sana nyinyi wote ambao ninawapata kaendelea kuingia katika ibada ya leo. Mungu awabariki na watende mema. Nataka niombe kwa njia fupi, alafu nikishamaliza kuomba moja kwa moja tuweze kushiriki nawe neno la leo, na najua Mungu atakubariki na atakutenda mema. Wanaoshiriki nasi katika mtandao wa YouTube pia ninawakaribisha katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki na watende mema. Ndugu yangu Steven Wahome, hujambo? Habari ya Kethorai? Mungu akubariki na akutende mambo mema. Cheni tuombe kwa kifupi, alafu tuingie kwenye neno la Mungu. Na najua Bwana atatubariki na atatutenda mambo mema na atatutenda mambo ya ajabu, sababu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mkuu. Tuombe. Baba mwema, mfalme wa mbingu na hata nchi, tunanyenyekea mbele za uwepo wako siku njema hii ya leo ambao umetupa. Tumekuja tusikie neno lako, jinsi ambavyo Bwana utatunenea. Tunatubu dhambi na makosa tuliyotenda na kufanya, Mungu wa majeshi, na ndiposa mbele zako tukubalike, na Mungu wa majeshi tutende kulingana mapenzi yako. Nanyenyekea mbele zako kama mtumishi wako pamoja na kanisa lako Bwana, tukiomba tu msamaha wa dhambi unaoshuka kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Tusamehe, tuoshe, Mungu mwema, na ndiposa Jehova Jire dhabihu ya leo ikawa ni dhabihu itakayokubalika mbele zako. Bariki wapendwa hawa mahali popote walipo, uwainue, uwakumbuke, uwatende mambo makuu na uwatende mambo ya ajabu. Ni asante Jehova, maana najua ya kwamba wale ambao umewaongoza hakuna siku hata moja nguvu zinapowaishia, ila tu Baba nguvu zao zinafanyika kuwa jipya nyakati na zinginezo. Baba, nakumbuka dunia yote wakati huu tunapitia mambo magumu. Baba, utukumbuke, tutendee mema na ututendee maajabu. Tunaomba wema na utukufu wako Bwana uwe pamoja nasi. Tuinue, tubariki, tunenee, sababu wewe ni mwema, sababu wewe ni mwaminifu na sababu wewe una nguvu. Katika jina la Yesu Kristo natakaza mahali hapa. Mungu wa majeshi, ninanena neno lako katika madhabahu hii. Baba mwema, achilia malaika kutoka mbinguni, uachilie Roho wako Mtakatifu anene nasi na kuandamana pamoja nasi katika kila hali na katika kila shughuli na katika kila jambo. Baba, wewe ndiye tunayengoja. Ni asante, maana najua ya kwamba utatunenea, utatutembelea na utatujaza kwa uwepo na baraka zako. Wale wote wagonjwa Bwana uwakumbuke, wote walioathirika na magonjwa haya ambayo yanazunguka dunia yote wakumbuke na uwaponye. Asante, maana utawatendea. Wale wengine wanako na magonjwa tofauti ambayo Baba imewakabidhi miili yao, Baba waponye, sababu unaweza. Bariki watoto wetu, bariki ndoa zetu, wale ambao hawana uwabariki na uwafungulie milango. Bariki biashara na kazi tunayofanya, wale pia hawana kazi wakumbuke, katika jina la Yesu Kristo. Wakati tunaposikia neno lako, Mungu mwema, andamana nasi. Tunakushika ugeni kama mgeni wa heshima katika kikao hiki Baba. Tuzungumzie, tuonekanie, tujaze kwa utukufu wa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki na watende mema siku hii ya leo.
Nimekuambia tutasikia neno la Mungu kwa njia fupi kweli kweli, maana itakapo timu saa 7 tutakuwa tumemalizia, naye Bwana atatubariki na atatutenda mambo mema. Asante sana Jackie Chege, Mungu akubariki na akutende mema. Jane Koikai pia Mungu akubariki. Benzipi, asante sana. Wanjiru Catherine, Mungu akubariki na akutende mema. Eli Margaret Ndungu, Ivy Francis, Mary Isaiah, asante sana. Mary Kathage, asante sana. Mwalimu Simon Kishuki, Mungu akubariki. Sami James Kenyua, asante sana. Adan Alfasil Nasil, asante sana, Mungu akubariki. Kuna mtu anasema Saudia ndani, asante. Joyous Jovial, Pori Kanyago, Keti Waje, asante sana. Naomi Ijeri, Mea wa kule London, Mea Elizabeth Kang'ethe, Mungu akubariki. Mary Wamboi ukiwa kule Ujerumani, God bless you. Jason Idirago, Mungu akubariki. Babake Kingston Mzai, Masi Njoro, Emily, Mary Mbarikiwa, asante sana. Damaris Kabera, Mungu akutende mema. Haya, Masi Njoro, Tabitha Mjoki, Joy Dave, asante sana. Noni Gates, Mungu akubariki na akutende mema katika jina la Yesu Kristo. Judy Wanjiru, Rusi Ngendo, Jeremy, okay, Jenny Dolphin Brown, Penelope Mawira Mwaniki, asante sana. Haya, mwingine anasema aha, Cricket Mwafurando, Mungu akubariki na kutende mambo mema na kutende mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwaminifu. Asanti sana nyinyi wote ambao tunashiriki nanyi katika ibada ya Jumamosi ya siku ya leo, na asanti sana wale ambao tulikuwa nao katika ibada yetu ya lugha ya Kikuyu. Tulikuwa na ibada mida ya saa 2 ya usiku siku ya jana, na Bwana akatunenea sana, na Bwana akatubariki, na Bwana akatuinua. Tunalishukuru jina lake. Nataka ufungue Biblia yako katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9 mlango wake wa 24. Wakorintho wa kwanza. Kwa wageni wetu, naitwa Pastor Kiongo Kamande, nahubiri kanisa linaitwa Victory Church. Tuko pale Thika, mahali kunaitwa Witeithie. Kishuka pale uulize kanisa la Victory. Tuko pale ndani, tunahudumu hapo, tunampenda Yesu, tunahubiri habari ya ukweli, habari ya kutubu dhambi. Hatuhubiri habari ya kuuza mafuta wala habari ingine yoyote, wala habari ya kuuza kifagio. Hapana, tunahubiri habari njema ambayo Kristo yeye aliye mwanzilishi wa kanisa aliyetuonyesha hali ya kuhubiri habari iliyo njema. Jina lake litukuzwe. Kwa hivyo mahali ulipo ujue ya kwamba mahali hapa tumekuja kuhubiri ukweli ulioanziwa na Kristo Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake wa 24. Nataka kunena kuhusu mbio. Haleluya. Maana mbio kama vile ambavyo katika Kenya hii kuna wanariadha na sana sana watu wa kutoka kule kwa kina Ruto, deputy president. Kuna watu ambao Mungu amewapa karama kubwa sana ya kuweza ni kuwa wakimbizi. Na juzi tu tuliona ndugu mmoja wetu ambaye aliweza kukimbia, na katika hali ya kukimbia kwake akawa katika dunia mzima ndiyo yule mtu ambaye alipata fame kubwa sana. Na katika pesa ambazo zilikuwa zimetolewa, sisi mashabiki tulikuwa tumewekewa mpaka televishoni barabarani, tulikuwa tunaangalia kwa TV, tulikuwa tunaangalia kwa nyumba. Wale wenzetu walikuwa kule UK, sikumbuki kama ni UK alikuwa anakimbia, walikuwa barabarani, Wakenya walikuwa barabarani, wazungu walikuwa barabarani. Lakini ukweli ni kwamba wote waliokuwa barabarani hakuna hata mmoja aliyepewa zawadi. Zawadi ilipewa yule ambaye alikuwa anakimbia, maana katika mbio yote kuna mshindi, na katika mbio yule ambaye anamaliza akiwa mshindi ni yeye ambaye anakabidhiwa taji ama zawadi ile ambayo imetolewa kwa kila shindano. Hata kwa mpira, kama mimi napenda mpira kweli kweli, mimi ni shabiki mkubwa wa timu ya Chelsea. Wakati naenda kuangalia mpira, tunashindana na watoto wangu kwa nyumba, wanasema hapana, mimi ni wa Arsenali, Bibi yangu anasema hapana, mimi ni wa Manchester. Eh? Sisi ni kelele tunapiga tu, lakini wale wanapomaliza kucheza mpira, wanapoenda mwisho wa mwezi wanalipwa pesa mingi, na sisi mashabiki ni njaa, hata hatujalipa nyumba na tunaenda kushangilia mpira. Hivyo ndivyo nataka kukufundisha. I want to lay a foundation before I preach. And the foundation is ya kwamba katika mbio yote kuna yule mtu ambaye anashinda katika mbio. Sema amen. Mary Waruingi, asante sana ukiwa kule Ruaka, Mungu akubariki. Maina Francis, God bless you. Na maandiko inasema hivi, na unapoingia unaenda pale kwa button ya kushare ujumbe huo, unaugawa na unamwalika rafiki yako na unamuita mshirika ambao unaona bado hajafika kanisani. Maandiko inasema mstari wa 24. Inasema mstari wa 24, tumesema ni Wakorintho wa kwanza 9:24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Katika safari hii ya kuenda mbinguni, sisi wote tuko katika mbio, maana ni kukimbizana, tunakimbizana na hali ya kutafuta utakatifu na hali ya kuwa watu ambao wanatafuta Yesu kwa kina. Bwana atukuzwe. Lakini katika mbio hii ya wokovu kuna wengi ambao wamesindikiza wale wengine, na wengi, nambari kubwa katika wokovu, wengi ni mashabiki, wengi ni marifari, wako na filimbi mdomoni. Mama fulani anapokosa kushuhudia kanisa Jumapili mbili, wanapiga filimbi, wanasema ni mimba alitoa. Watu ambao ni mashabiki. Na leo nimekuja kukufunza neno. Leo sijakuja kuhubiri, nimekuja kukufunza neno. Refari wakati anapoingia katika uwanja, ni yeye anaingianga akiwa amebeba mpira, na ni yeye anaingianga na filimbi. Na katika uwanja wote ni vigumu sana kuona rifari akigoga mpira. Kazi kubwa ya rifari inakuaga mpira ukitoka nje anapuliza filimbi. Na ako na red card. Ukicheza vibaya anatoa red card anakupee. Kanisani tuko na watu wengi ambao wamebeba red card. Hata pastor amebeba red card. Usipotoa sadaka nono, kama ulikuwa umepewa kazi ya kuongoza sifa, unapewa red card. Unaambia mama Otieno kaa pale, wewe unaonekana siku hizi umegeuka kuwa kichwa gumu. Na kama unanielewa vile nasema, ni vizuri unaandika note. Maana Biblia imesema mstari wa 24, nirudie tena. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeae tuzo ni moja? Sio mama yako atapokea tuzo, sio baba yako atapokea tuzo, sio pasta wako, sio rafiki wako munayeenda kanisani, sio yule anayetoa sadaka nono. Hapana, anaweza kutoa sadaka nono, lakini akuwe ni nusu shetani nusu mtu. Na hapo ndipo nakwambia ya kwamba atakayepokea taji ni yule yote ambaye atajikana mwili wake na kuikana dhambi na kukaa na utakatifu katika mbio hii, akimbie na asitazame yule mtu mwingine ambaye anakimbia. Maana ukikimbia uangalie pasta, utashindwa kukimbia. Ukiangalia wazee wa kanisa hautaweza. Ukiangalia wamama hautaweza. Ukiangalia vijana wamejawa na upagani, utashindwa kukimbia mbio hii. Na kanisani nimekuambia kumejaa watu wa kuangalia ile makosa tunayofanya. Leo hii ukiingia na kiatu imeraruka, wanasema uwepo wa Mungu hauko ndani yako. Nani alikwambia Mungu anapita kwa viatu? Who told you that? Eti kama haujashukwa wewe sasa mpaka kusimama mbele ya watu haukubaliwi. Nani alikwambia Mungu anapita kwa nywele? Hata wanaonyolewa wanamuita Mungu na anaitika.
Ambao hawana viatu wanaita Mungu na anaitika. Maandiko inasema katika mbio hii wakimbiaji ni wengi, lakini anayepata tunzo ni mmoja. Sasa wewe kimbia mbio yako na ukimbie ukiwa umepita kwenye ile laini ambayo laini hii umeipita. Chunga sana watu wasikutoe kwa laini yako, maana katika mbio hii unaweza kuwa disqualified. Wakati unaona mishonzoro imechorwa kwa uwanja, kila mmoja amesimamishwa hapa, mwingine amesimamishwa hapa, mwingine amesimamishwa hapa, unafaa ukimbilie laini yako. Ukishinda na ulikuwa umekanyaga laini ya jirani yako, wakati wanapoenda kwenye boda kuangalia na kuambia mbio yako inaweza kuwa nullified, inaweza kukataliwa. Sababu katika kukimbia kwako kuna mahali ulikanyaga laini ya mtu mwingine ambayo haukupaswa kuikanyanga. Katika mbio hii, mbona Wakristo tumejawa na kukanyagana? Tumejawa na maovu ya kukanyagana. Tumejawa na maovu ya kunena kila mtu maneno ya mwingine. Unaharibia mtu jina tu, haumpeangi chakula, haujawahi msaidia, haujawahi mlipia nyumba, haujawahi lisha watoto wake. Mbona umbea umekujaa kwa kinywa chako? Mbona unajifunza kutoongea maneno yaliyo ya kibingu? Yaani mbio unayoikimbia upitie katika mstari yako, uache kuingia katika mistari ya wenyewe. Chunga mdomo wako usikufanye disqualified katika mbio. Jina la Bwana litukuzwe, liinuliwe. Bwana ainuliwe kanisa. Ndio tuko wengi wakimbiangi na tuko wakimbiangi wa kutoka mbalimbali. Kila mtu na mbio yake na kila mtu na design yake ya kukimbia. Lakini ujue ya kwamba hata mama yako anayekupenda, hata mganga unayekimbianga kwake, hata hiyo limuzee limekuweka mahali, linakulipianga nyumba, linakununulia maguo, linakufanyia mambo mazuri, limekununulia mpaka gari. Unatudharau sisi tulisoma na wewe, lakini sababu umewekwa mahali na mama Kiwinya unatulingia. Heri sisi tunazunguka tukitafuta chakula na unga cha ukweli, tunakimbia mbio iliyo ya haki. Tunakimbia mbio iliyo ya haki. Wewe mbio unaikimbia, hakuna kitu utapokea. Wewe ni shabiki. Na sasa inakupaswa utoke pande ya mashabiki, uingie laini ya kufanya mazoezi, mazoezi ambayo siku ya mbio itakapotangazwa utakuwa kwenye laini hii na utakimbia na utashindana, maana hamkuitwa katika wokovu na mtu. Kuna upuzi ambao sipendi, ile upuzi ambao mama fulani asipokuja kanisa, sasa hata wewe unaweza enda nyumbani, maana unasikia roho wa Mungu akutembelei. Kwani mama fulani ndio anakubembea roho wa Mungu? Acha upuzi. Eti unapoingia kanisani unaona leo pastor hayuko, unasikia ni kana kwamba hauwezi ukahubiriwa na sini ya pasta ama na pasta mdogo ama na mzee wa kanisa anayechipuka ama na mama anayehubiri. Wacha kusimama na miguu ya mtu. Wacha kukimbia mkiwa kikundi. Katika safari hii tuko katika mbio na sio wote wanaokimbia. Hapo ushike sana, maana hapo kuna ufunuo wake. Sio wote wanaokimbia ambao hupata tunzo. Kwa hivyo kanisa yenu inaweza kuwa ni ya washirika 300, lakini ni wawili watakaopata taji. Maana katika mbio kuna nambari 1, nambari 2, nambari 3. Pengine katika kanisa lenyu lote muko katika mbio ya kuelekea mbinguni, lakini ni watatu watakaopokea taji na hazitoshani. Kuna dhahabu, there is gold, there is silver and there is bronze. Mashabiki hupiga kelele kuliko wale ambao ni wakimbiaji. Mlimuona Mama Brenda? Pirimbi, red card toka. Bure kabisa, upagani.
Mashabiki wanapiga kelele uwanja mzima, na ile kitu inanifurahisha, ile pesa inalipa wakimbiaji huwa inatoka ndani ya mifuko ya mashabiki. Hivyo ni kusema namna gani? Kelele ya mashabiki haitakuzuia kukimbia, itakupa motisha. Wewe ambaye umezoea kunenwa, kunenwa kwa watu kusirudi kukuvuta nyuma, maana kelele yao ndiyo inayokutia motisha wa kukimbia. Usiponenwa ujue uko na kasoro ya kichwa. Unapoenda mwezi mzima kabla hujasikia maneno yako kwa ploti, uko na shida. Nilikwambia mashabiki ni wale usiku, sababu ya wivu, umeosha veranda yako kwa ploti, umeacha veranda yako imekuwa imeng'aa, umefagia nje usiku, sababu tu ya mashabiki kuwa na kichwa kigumu, kichwa kibovu, anaosha safuria ya ugali anamwaga kwa mlango yako. Hiyo ndiyo mashabiki, na hiyo ndiyo kazi ya mashabiki, na hautawazuia. Goja waendelee kufanya hivyo, maana wanakupa motisha ya kuomba. Oh God, ni wale ambao unaosha nguo kunanyesha, uko sokoni, wako kwa nyumba, hawawezi wakachukua, zinyeshewe, ndiposa utaabike, na kesho wakwambie nataka kufua nguo, sijui kama anataka uanike kwa kichwa yako. Mashabiki, am I teaching? Maina Francis, Florence Mokuhe, kama unasikia kitu niambie. Ni wale ambao wataona ya kwamba ni wewe uliyekuwa wa mwisho kwenye mfereji wakati wa kuchota maji, maji ikaisha, ilipoisha ukasahau kufunga maji. Sasa wanataka mwenyewe akuje, wakati maji imekuja imemwagika, ndiposa upigiwe kelele na uambiwe uhame, na hauhami waingie kwa nyumba yako. Mashabiki ni wapagani. Mashabiki ni wapagani. Na nakwambianga sana sana, pasta wenu hawezi akahubiri hii ujumbe kwa kanisa, maana mtatoroka musilete sadaka. Habari ya kweli hata ikazikwa kwenye shimo miaka 30 itachipuka ikiwa ukweli. Tunakimbia wengi sana. Mashabiki ni wale ambao mimi ni kijana sijaoa kwa ploti, wakati ambao stovu yangu imeisha mafuta saa 6 ya usiku hawajuangi ndiposa wanipe yao nipike nayo, lakini wakati saa 8 ya usiku kunapoingia dada, hata kama ni dada yangu ni mwanamke, utawasikia kesho wakisema ushindwe. Wakati stovu iliisha mafuta saa 6 na saa 8 walijulia wapi? Mapagani, mashabiki ni mapagani. Mashabiki ni wale ambao wanaona wewe ni mama, uko na watoto watatu haujaolewa, watoto wanasoma, kwa kibarua unayofanya unahisi maneno wanasema eti kuna mwanaume anakujanga wakati wamelala. Kwa nini hawakuangi wamelala? Kwani ni wachawi? Masaa ya usiku ni ya wachawi wanaozunguka barabarani. Walijulia wapi? Walikuonea wapi? Na wako na wake waume wao kwa nyumba wamelala, mbona walijua kwako kukiingiwa? Kazi ya mashabiki ni kukupea kadi na kukutafuta. Na hakuna kitu kibaya kama mwanamke aliyeolewa wakati anapoona mwanamke ambaye hajaoa anaendelea vizuri kumuliko, karibu atoke kwa mume aingie kwako bashara. Jina Bwana liinuliwe. Oh my God. Hiyo ndiyo kazi ya mashabiki. Na ndiposa tumeambiwa katika mbio tunakimbia tukiwa wengi, lakini atakayeshinda ni mmoja, na huyo mmoja ni mimi. Mimi sio mpagani. Sema amen.
Ng'ang'a, Ng'ang'a, my cousin, God bless you. Ni fundi wangu wa mitambo, lakini gari zimemtatiza kweli. Mahali anatoka mbali, wamefungiwa, hawezi akaja. Ni fundi wangu wa mitambo. Irene Wams, God bless you so much. Wewe ambaye uko hapa na uko na hiyo roho ya mashabiki, nataka hiyo roho ya mashabiki ikutoke. Amen. Mashabiki wanajuanga uko na mimba kabla ujue. Ukikojoa kwa choo juu, wanaangalia makojoa, wanasema huyu ako na mimba huyu. Mpaka daktari hajakupima, wanapima makojoo, wanasema iko na pofu mingi. Ukiona mwanamke anakojoa makojoo iko na pofu mingi, ako na mimba. Wapagani, mashabiki wapiga kelele, wamebeba virimbi, wamebeba red card, na wakati mpira inaisha wanaweka mpira hapa, wanatoka tu na kelele. Wametumia pesa zao kulipa, pesa zao kukula, walikuja kuangalia wanaume wamevaa vinyasa, wanacheza mpira kwenye uwanja, kumbe hawa ndio watakaolipwa. Kazi yako shabiki ni hasara tu. Jina la Bwana liinuliwe. Wacheni ukweli uitwe ukweli. Tuache kupaka injili asali. Tuache wapendwa, tuhubiri habari ambayo itakukomboa. Habari ambayo ukifika mbinguni utalakiwa na malaika, maana wewe ulikimbia mbio yako na ukashindana. Amen. Wewe kama uko hapa na wewe ni mpagani, ni lazima ubadilishe mienendo yako ya kishabiki na kuwe mtu ambaye umeanza kukimbia mbio utakayeshinda katika mbio ambayo umeanzia. Biblia inasema mstari huo huo pale chini B ya kwamba pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Ukiniangalia vizuri utapata moyo wangu una huzuni leo, maana kuna msichana mmoja aliyezaliwa na mama ambaye alizunguka juzi tu kwenye mitandao ya kijamii, amelala na wanaume watatu hadharani. Video inazunguka kwenye mitaa. Asubuhi ya leo nikakutana na video moja ya dadake akiongea tu na kumwambia dada, mamangu alikulea na njia ya kanisa, hata ulipoolewa alikupeleka kanisani, hakukulea na njia za kipagani. Ndio umekuwa celebrity, ndio umekuwa kinara kwenye mitandao, lakini njia ambayo umekuwa kinara nayo kwenye mitandao mpaka mamangu ana hofu. Mbona ukuwe mpagani anayejiaibisha? Na kuna kizazi kinaja, watoto wako kwako kwenye mitandao, sio watoto hawajawekelewa mawe. Je, siku ambayo watakuwa na kuona uchi wa mama yake jinsi alivyozunguka kwenye mitandao itakuwa namna gani? Na kila mara pasta anakuja hapa kuwaonya. Kila wakati unaposikia huyo dada ambaye nimemweka kwenye wall yangu ya Facebook, moyo wako utajawa na machozi. Maana dada mliyezaliwa naye, unapokutana na video yake kwenye mitandao akiwa anazunguka na tabia za kishabiki na tabia za kipagani, hata wewe mwenyewe moyo wako utabubujikwa na machozi. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana litukuzwe. Pastor anapokuja kukuonya, okoka, mfuate Yesu, wachana tabia za dhambi, wachana na masengenyo, wachana na tamaa, wachana na raha, wachana mambo isiyo kufaidi. Kaa kwa njia za Mungu, mtamani yeye, mfuate yeye, nyenyekea, kuwa mtu ambaye anakimbia kwenye mbio. Baada ya kukimbia kuna taji amehaidiwa. Hautaki mpendwa, wacha sasa upatane na dunia, itakuwa mwalimu wako. Na hawa watu ndio unapata baada ya muda fulani wanajitia kitanzi. Watu wanablame mzazi. Hapana, mzazi amekulea kwa njia za Kikristo, amekulea kwa njia za kiungu, amekulea kwa njia ambazo ni za Roho Mtakatifu. Wapendwa, tuachane na dhambi, Tumfuate Yesu. Ni heri ningekufa maskini, ni heri ningekufa bila jina, badala ya kukufa kwa jina ambalo lina aibu kwangu na kwa kizazi changu kitakachoshuka. Tukimbie kama wakimbiaji watakaovikwa taji, tukijua ya kwamba katika safari hii tunakimbia tukiwa wengi. Sasa wewe, kuna wakati niliwaambia you learn your own race. Kuna wakati nilikwambia mpendwa, you learn on your own race. Kuna wakati nilikwambia kwamba kimbia katika mbio ambayo utashindana na kupewa taji. Dunia hii ni mzunguko. Wachana kukimbiza mambo ambayo hayakufaidi, mambo ambayo hayana faida, mambo ambayo hayana mahali yanakuelekeza mpendwa. Kimbia mbio, my God, ambayo utapewa taji, ambao wale ambao hukimbia huwa wanapewa taji hii. Biblia inasema hivi, tumesoma Wakorintho wa kwanza 9 mstari wake wa 24. Na hiyo jambo twende katika kitabu cha Timotheo, 2 Timothy 4:7. Timotheo wa pili 4:7. Twende Timotheo wa pili. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 4:7. Timotheo wa pili 4:7. Maandiko inasema huyu ni Paulo aliyekuwa anamnenea Timotheo, akamwambia kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nirudie tena, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Maana yake nimekimbia mbio yangu na nikapigana vita na ambao tulikuwa tunakimbia nao, lakini katika kupigana kwangu na wale ambao tulikuwa tunakimbia nao, mimi ndiye kama Paulo ambao nimepata zawadi ya kushinda katika mbio ambayo nilikuwa ninaikimbia. Haleluya, ruse kinywa. Haujachelewa sana. Maana leo nimesema tu, nilikuwa nataka kunena kwa njia ya kifupi sana, na nilikuwa tunataka kukuelimisha na kukutayarisha na kukuelezea ya kwamba kama Paulo anasema amepigana na ameshinda katika vita iliyo mzuri, na walikuwa wanakimbia wakiwa wengi. Sasa wewe mnataka mshindane, unataka mshinde mkiwa wengi, muende wapi? Na hiyo ndio upuzi inawamaliza. Maana unaponunuliwa kiatu, kesho yake mama fulani amejua. Unaopea pesa ya nywele, mama fulani anajua. Mzee anapokuja na matumbo, mama fulani anajua. Hivyo anaona mzee wako ni mzuri kuliko wake. Upagani unaanza hapo, ushabiki unaanza kuingilia hapo, tamaa inaingia hapo, kiburi kinaingia, dhambi inaingia katika mbio ambao ulikuwa unaipiga na ulikuwa unapiga mbio ukimbia umalize, unajikwaa katika hali ya kukimbia. Wapendwa, wapendwa, Paulo akasema ya kwamba nimevipigana vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa hapa kwa kulinda imani, hapo ndipo shida iko. Ndiposa unapata kanisani mtu wa kuongoza praise and worship ako na mimba ya pastor. Unapata bibi yangu, bibi ya pastor ako na mimba ya chairman wa kanisa, na wewe ni mjinga unaendelea kuingia katika hiyo kanisa. Wewe sasa unageuka kuwa mpagani kabisa, unageuka kuwa shabiki badala ya upotelee dhambi, uondokee dhambi, Utafute amani, utafute taji. Vita ya imani, unajua unakuwa umeiruzi. Nikwambia vizuri sana, unaingia kwa kanisa ambao unajua mwanaume amemuoa mwanaume ingine na bado unaingia hapo tu. Ni kama kondoo tu, unaingia hapo tu. Unajua mama anahubiri kanisa hii ni lesbian, bado unafuata hiyo kanisa tu. Hata kwako unaweza kufanya kuwa hekalu. Jina la Bwana litukuzwe. Rizi Jenga, asanti sana. Mungu akubariki sababu ya kuwaonya wapendwa. Najua mawazo inabadilika, inaenda kwa mahali pengine. Hivyo ndivyo shetani anaponyakua mawazo. Amen. Ndiposa neno la kukubariki lipite, neno la kukuinua lipite, neno la kukujenga lipite. Jina la Bwana litukuzwe, liinuliwe. Amina. Amesema ya kwamba amani, amesema ya kwamba namna gani pale inapoisha ya kwamba imani nimeilinda. Je, wewe umelinda imani yako? Umeilinda imani yako? Mpendwa, ni wewe nauliza, umeilinda imani yako ama bado? Ni watu wengi wanaokimbia katika mbio, lakini wale wanaoshinda, yule anayeshinda ni mmoja, na ni yeye anayepewa taji katika hali ya kushinda kwake. Praise the name of the Lord. Katika kanisa la Pillar of Heart tumekutana watu wa tabaka mingi mingi, tumekutana makabila tofauti, tumekutana watu wa imani tofauti. Kuna Wakatoliko, kuna Waanglikana, kuna PCA, kuna watu wa Seventh Day, kuna watu wa Jehovah Witness, kuna watu wa kiroho, kuna watu wa disciple, kuna wale ambao hawajaokoka wameokokea katika madhabahu. Tumekutana katika imani moja, maana Mungu tunayemtukuza ni Mungu mmoja. Lakini swali ni je, sababu tuko katika mbio, wewe ambaye unashindana katika mbio hii, moyo wako unahisi ya kwamba utatoka na ushindi? Moyo wako unajisikia ya kwamba utatoka na ushindi? Ni vizuri wapendwa tulio hapa tujue ya kwamba kama Karebi ni mkimbiaji kutoka kule France, tuko naye hapa kutoka kule Ufaransa, ninamuona huko hapa. Ndugu yangu, hebu elezea watu hawa, sababu wewe unakuanga unashindana kwenye mbio, hebu wapatie rules unapokimbia, uniambie kama ni ukweli ama si ukweli, Karito B, ya kwamba katika ile mistari imechorwa, wakati ambapo unavuka na kuingia kwenye mstari wa mwingine, kama kwa kweli unaweza patiwa hiyo taji, hata kama umemaliza namba moja na ulikuwa umekanyanga katika laini ya mwingine ambaye mlikuwa mnakimbia naye. Nataka Karitito B atuelezee, sababu muko hapa na yeye ni mwanariadha ambaye anakimbilia nchi ya Ufaransa, atuelezee kwa kweli kama utahesabiwa kuwa mshindi. Na hiyo ndiyo shida. Ukipata mimi nakimbilia laini ya kuhubiri na wewe ni mwimbaji, unataka uingie kwenye laini yangu tuko right, uniconfuse, ndiposa nitupe focus, nikose concentration na kuhubiri, maana unataka nikuwe mwimbaji. Nikipata wewe ni mwimbaji, mimi ni pastor, sitaingia katika hali yako ya kuimba. Kama umepewa kipawa cha kuponya, mimi sina hiyo, siwezi nikaingia kwenye laini yako. Kwa nini tunataka kuchanganyika? Tunataka kuleta spirit of confusion katika wokovu. Kama ungekimbilia kwenye laini yako na mimi nikimbie kwenye laini yangu, wamama kanisani wakimbie kwa laini yao, wazee wa kanisa wakimbie kwa laini yao, wana youth wakimbie kwa laini yao, watoto wa Sunday school wakimbie kwenye laini yao. Na kuambia wapendwa, tungalikuwa tunakimbia mbio ambayo kila mmoja wetu atavikwa na taji yake. Je, wewe uko hapa unakimbilia kwenye laini gani? Calling yako ni gani? Huwa nawaambia mara kwa mara, kuna Mkristo ambaye ako hapa hajapewa kipawa cha kuimba, hajapewa kipawa cha kuhubiri, lakini amepewa kipawa cha kuosha kanisa, amepewa kipawa Cha kupanguza viti vya kanisa. Hiyo ndiyo line ambayo Mungu amekuchorea ukimbilie. Wakati ambapo wewe umepewa kazi ya kuosha kanisa na ni karama Mungu amekupa kutoka mbinguni, ukimbilie kwenye laini hiyo, alafu nataka utoke hapo ukuje ukue choir master, haitawezekana. Utakoraide, hautamaliza hiyo mbio, hautaimaliza. Am I speaking? Am I teaching? Antonina Mongai, God bless you. Hauwezi ukakimbia mbio mbili kwa mara moja. Unataka uwe na sponsor na unataka upate ufalme wa mbinguni. Hapo haiwezekani. Chagua sponsor ama uchague ufalme wa mbinguni. Na hiyo majina mlibatiza sponsor, wengine mkabatiza Slay Queen. Slay Queen kwa lugha ya Kikwetu ni malaya. Watu walibatiza jina, wakalipatiza, wakalipaka asali, wafunike jina ukahaba na umalaya, na kumbe ni ukweli. Hiyo ndiyo mambo wanayofanya. Chagua line ambayo utakimbilia. Chagua ile line ambayo utakimbilia. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati wowote kijana anapowekwa na mama mzee mahali kwa kanyumba, analipiwa kanyumba, ananunuliwa mpaka gari. Sisi hatuhitaji ati amewekwa na mama fulani. Tunasema huyo kijana ako na mama kiwinya. Na hiyo ndio ukweli iliyoko. Na hiyo ukweli ndio iliyoko. Walichukua jina ya sponsor wakapaka siagi na Blue Band. Sponsor, hapana, hiyo sio sponsor. Hiyo tunasema ya kwamba wewe msichana uko na sugar daddy. Na kama naongea uongo uniambie ni uongo. Keti Wahu, God bless you. Jina la Bwana litukuzwe, liinuliwe. Mchana wa leo nimekuachia neno moja, ya kwamba uchague kama unataka kuwa shabiki katika ufalme wa mbinguni. Kama kazi yako wewe ni watchman, wewe ni diotorove, kazi yako ni kupiga filimbi wakati mama fulani amefanya dhambi, wakati mzee ametereza, wakati kijana ametereza. Nani alikupea filimbi ya kuhukumu wengine? Hukumu iko mbinguni. Hakuna dunia hii mtu ana ruhusa ya kuhukumu mwingine. Hukumu iko kwenye kiti cha enzi. Maana maandiko inasema hukumu nayo itatolewa na kila goti litapiga mbele za Bwana. Uhukumiwe kulingana na matendo yako, yakiwa mazuri upate uzima wa milele, yakiwa mabaya basi uingie kwenye moto wa jehanamu. Chaguo ni lako. Na mama yako akuchagulii, baba yako akuchagulii, pesa yako haikuchagulii, tabia zako za kukaa na Ukristo na kupotelea dhambi, hiyo ndio itakayo kuingiza katika ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana liinuliwe kanisa. Mahali popote ulipo, naomba Mungu akusaidie utoke kwenye kitengo cha mashabiki kanisani, uingie katika kitengo cha wakimbiaji. Bwana asifiwe sana. Na jambo hilo litakuwa la busara kwenye imani yako, kwenye safari yako ya mbinguni. Jambo hili litakuwa ni jambo la busara. Mimi kama pasta sitaulizwa dhambi zako. Nilikufunza, nimefunza hapa kwa miaka 2 sasa, na wale ambao Mungu amewabadilisha, amewabadilisha. Mpaka wengine hawapo katika kanisa hii, walienda. Wengine wameanza mpaka kanisa zao, ambalo ni baraka kwangu, maana ni kazi ya Bwana tunaoifanya. Lakini je, usiseme sijakufunza. Joel Mwangi, Mungu akubariki. Huo ni mzee wa kule kwetu kanisani. Usiseme sijakufunza. Nimekufunza. Mercy Johnson, God bless you. Nimekufunza hali ya kukaa na utakatifu, hali ya kumtafuta Bwana, hali ya kukimbia mbio, na ukimbie mbio kwa kitengo chako. Kama wewe unakimbianga marathon, enda kwa marathon. Kama unakimbianga relay, enda kwa relay. Kama unakimbianga jogging, enda kwa jogging. Usikimbie mbio ambayo mbio hii, mpendwa, sio yako. Moyo wangu wakati mwingine nasikia umejawa na machozi ninapotazama Wakristo ambao tulio nao na safari ya mbinguni tunayoielekea na kuokoka ambao tumeokoka, nikilinganisha na mitume waliotutangulia. Wapendwa, jambo hili linakuwa ni jambo ambalo silijui. Hata Yesu alikimbia mbio yake, hata wanafunzi na mitume hakuna hata mmoja aliyemsaidia. Hata Petro aliyemwambia Yesu nakupenda, hangekubali wasulubiwe. Petro alimkana Yesu. Yudasi alimkana Yesu. Kwa hivyo, kwa njia ingine, katika mbio yake Kristo Yesu pia nayo ilikuwa kwa mashabiki waliomwimbia hosana hosana, wakamtandikia mareso, wakamwimbia hosana, mwana wa Mungu inuliwe juu. Wakati wa kusulubiwa walikuwa wapi? Kumbe walikuwa ni mashabiki. Na walimuita hosana, hosana, uinuliwe sana, hosana, uinuliwe tu, isipokuwa ndugu moja ambaye anaitwa Simon Mokurene, ambaye alivurutwa akitoka shamba kulima. Alivurutwa, alikuwa anatoka kulima, akavurutwa, akaambiwa saidia huyu mtu msalaba, na yeye akamsaidia. Je, waliomwimbia hosana walikuwa wapi akisulubiwa? Wakati walipoenda, isipokuwa mtu mmoja aliomba ruhusa achukue mwili wa Kristo akauzike. Wale walikuwa wanamwimbia hosana walikuwa wapi? Inanionyesha ya kwamba pia wao walikuwa mashabiki. Petro akaambiwa na Yesu, wakati kuku itakapolia mara ya tatu wewe utanikana. Akamwambia yeye, unajua nakupenda sana Yesu wewe. Watu wanakupenda wakati mfuko wako uko na kitu. Hakuna jina hawezi wakakupatia. Maana unawapeleka kila kilabu mkakule nyama. Wanawake wanakupenda wakati mfuko uko sawa. Ukifilisika utarudi kwa bibi yako mkakule kitheri na unga wa kusiaga. Wakati ulikuwa na pesa, ni wewe ulikuwa unajua mbuzi nono iko wapi. Ni wewe ulikuwa unajua Mugithi iko wapi. Unajua Mugithi iko wapi? Mlembe Night iko wapi? Uende ukagonge Mlembe Night. Utakapofilisika, waliokuinua na kukuita hosana, wakati wa kusulubiwa kwako hawatakuwa. Utashangaa. Msalaba utabeba peke yako. Kusulubiwa utasulubiwa peke yako. Mpendwa, si upende Mungu na moyo wako na mawazo yako yote. Si upende Mungu jameni. Si upende Mungu jameni. Si upende Mungu, wachana na dhambi. Dhambi itakupeleka wapi? Shetani ni mdanganyifu na dhambi ni tamu. Lakini kuchomeka, shetani ni yeye atakuwa akikupindua. Uliyemwabudu ukiwa duniani, aliyekuambia badilisha wanawake kama nguo, aliyekuambia kunywa pombe, aliyekuambia badilisha kila kitu nataka, aliyekuambia usisomeshe watoto wako sababu ya malaya, atakubadilisha kama nyama inangojewa kula na wanaume kijijini. Bwana asifiwe sana. Najua wengi hawatanipenda kwa injili hii. Watanirushia mawe. Watasema wewe unatufukuzia washirika kanisani. Jina la Bwana litukuzwe. Kitu ya kweli ni kwamba hii dunia hautaishi kama mawe. Mawe hii, Biblia inasema ya kwamba wakati wa kurudi kwake Yesu ndiyo yatakuwa ya mwisho mawe, lakini hakuna jiwe litaachwa juu ya jiwe lingine. Yote yatabadilishwa. Yatageuzwa yote. Wacha kujifanya unajua sana. Ujuzi wako utumie kutukuza Mungu. Utumie pesa ulio nayo, tumia kuweka mke wako vizuri, apeleke ashukwe, mnunulie nguo vizuri, lisha watoto wako, sikizana na watu wote, wacha upagani, wacha raha ambazo hazina faida. Nikikuuliza, kutoka ile siku ulianza kufanya hiyo raha inakuzuia kukaa na utakatifu, nionyeshe malipo ya raha. Nionyeshe ile kamfuko shetani alikuletea siku moja, amekuletea kamfuko, ama watenda dhambi walikuletea kamfuko siku moja, wakakwambia ndugu yetu, unajua wewe ni mwenye dhambi, shika hii unga na nyama, pikia watoto, tukulipe dhambi ambayo tumekuwa tukifanya. Ni upuzi na ni upagani. Kwa Yesu kuna raha. Ametuahidi uzima wa milele na akatuambia katika dunia hii Mema yote tutakayoyatamani atatupa, tutakula mema ya nchi. Jina la Bwana litukuzwe. Ni nini shetani amekuahidi? Niambie nione. Baba ya dhambi, kazi ya umalaya imekusaidia na nini? Maana hata Jezebeli mama wa makahaba wote alianguka kutoka kwa ghorofa, damu yake ikarambwa na mbwa. Hiyo ndiyo utakayomalizia, utazikwa na kuwekwa kwenye jeneza. Hakuna kitu kingine kitakufaidi. Tutakuzika, tutakuimbia, na siku ya hukumu ni moto milele na hata milele. Jina la Bwana liinuliwe. Ninapomalizia nitakuacha kwa neno moja. Nakwambianga masomo kama hii hainanga amina. Masomo kama hii inakuanga na amina chache, sababu watu wanataka kutabiriwa, wanataka kuambia utanunua shamba, utanunua gari, utanunua ndege, na mpaka hujawahi kanyanga uwanja ya ndege. Upagani. Mpaka kwenu shamba ni kidogo tu hivi, na unaambiwa utanunua ndege palipo mwisho wa Disemba utanunua ndege. Utaiweka wapi? Juu ya miti? Tangaza msimamo, ueleweke vyema. Unamtumikia Mungu ama shetani? Tangaza msimamo, wacha masengenyo, wacha wivu, wacha fitina, wacha roho chafu. Niliwahubiria juzi nikawaambia wivu ndiyo iliyofanya Abel akauliwa na ndugu yake Kaini. Abel hakuwa na ubaya, alimwambia ndugu yake, twende shambani tukazunguke uone vile ambavyo mimea yangu imekaa. Kumbe hajui anayemfuata nyuma ni nusu ibilisi. Akachukua fimbo akagonga ndugu yake kichwa akamuua. Alafu ile fimbo alimugonga nayo, nikakwambia ilitupwa kanisani. Tukapasuana kila mtu kipengele chake, kipengele kila mtu ana fimbo alipewa na Kaini. Mama fulani anapoinuka unamtwanga kichwa, kijana akiinuka kanisani unamtwanga, fulani akibarikiwa unamtwanga. Tupa hiyo rungu na uchome, wacha roho ya Kaini. Bwana asifiwe. Nimefunga Biblia maana nimemaliza kuhubiri. Sitaki niendelee, watu waendelee kunichukia, waendelee kunitukana na moyo. Wananitukana na moyo, wanasema ondoa hapo, toka hapo wewe pastor, toka wewe, toka. Lakini ukweli ni kwamba ndiyo nimemaliza. Ile mbegu ambayo Mungu alikuwa anataka kupanda ndani ya moyo wako amekwisha kupanda. Sasa kazi ya kunyunyizia maji ni yako. Saa hii watu wanalima mashamba, kuna jua, wanataka waweke mbegu chini ya mchanga. Kazi ya ile mbegu kuitunza ni Mungu. Itakapokufa itachipuka. Wakati ambapo umeokoka, kubali kukufa, ndiposa Roho akuchipue tena. Unapochipuka unakuwa kiumbe kipya ambacho kimeinuliwa na Bwana. Mungu awabariki, Bwana watende mema. Baba mwema, katika jina la Yesu nanyenyekea na kutulia mbele zako kama maji yaliyowekwa ndani ya mtungi. Mungu mwema, Mungu wa agano, asante kwa neno njema umetupa. Uinuliwe na utukuzwe. Wote wamesikia neno hili, tukiwa nao kwenye mitandao na wamama wanaolima kwenye shamba hii na wale wanaopita njiani, naomba mbegu hii mahali imeanguka ndani ya mioyo yao, Baba iwashughulikie, Baba iwafanyie kazi. Unajua mioyo ya kila mmoja, mpaka mioyo ya wamama hawa na mahitaji walio nayo na familia na watoto wao. Achilia baraka itokayo kwako. Malaika asimamaye na kuleta ripoti iliyo nzuri wakati wakatakapolala. Wacha malaika watembelee, awafungulie milango ya kimaisha, baraka zako zishuke ndani yao.
Twasema ni asante, twakushukuru, maana wewe ni mwema, ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Mungu awabariki wapendwa, mahali popote mlipo. Wale mko Middle East, Mungu awabariki. Wale mko Europe, Mungu awabariki. Watu wa Marekani, kila mahali, Jehova awatende mema. Mchungaji Pastor Sir James Kenyan unasema kanisa Bwana asifiwe. Tunasema amina. Mungu awabariki mchungaji, rafiki yangu sana sana. God bless you. Mungu akutende mema. Maduka zikifunguliwa nitakutafuta mchungaji, uninunulie kanyama. Tumekaa sana bila cha kuonana. Eunice Njeri, Mungu akubariki. Triza Jacob, asante sana. Joy Mwashi wa Ithira, God bless you. Doreen Williams, Mungu akutende mema. Bernard Kariuki wa Nyambura, God bless you. Nyinyi wote Mungu awabariki. Olive Marie Kanyi, God bless you. Nambari yangu ya simu 0720 247 136. 0720 247 136. Bwana akubariki popote ulipo. Neema na utukufu zifurike juu yako. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. Taritha 10, Bwana awabariki.